Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen, ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Laikipia County, maeneo ya Nanyuki, ambapo asubuhi ya leo kuna maandamano makubwa ambayo yalianza kushuhudiwa. Tayari barabara zimefungwa, shughuli za usafiri zinaendelea kutatizika baada ya wananchi kutangaza kwamba watakuwa wanaingia kwenye maandamano ili kupinga mpango wa serikali ya William Samoei Ruto wakishirikiana na Marekani kutengeneza karantini ama quarantine facilities ambazo zitakuwa zinawahudumia wagonjwa wa quarantine kutoka kule Marekani. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani mtazamaji wangu kuhusiana na vile hali ilivyo sasa hivi kule Nanyuki, huku William Samoei Ruto akiendelea na sherehe za Madaraka Day kule Wajir County, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics ndiposa mkuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, mambo yameanza kuchemka kule Laikipia Nanyuki, ambapo tunapozungumza sasa hivi maelfu ya wananchi wamejitosa kwenye maandamano, shughuli za usafiri zinazidi kutatizika pale Nanyuki town. Usafiri umeweza kulemazwa. Unaona ya kwamba barabara zimeweza kufungwa, wananchi wanapinga kutengenezwa kwa karantini ama quarantine facilities kule Laikipia County maeneo ya Nanyuki. Wiki iliyopita, watazamaji wangu, wananchi walikuwa wameghadhabishwa na huo mpango wa serikali ya William Samoei Ruto kutaka kupeleka hizo quarantine kule Nanyuki, na cha kustajabisha ni kwamba watazamaji wangu, hata baada ya mahakama kupinga kutengenezwa kwa hizo facilities ama hizo Ebola facilities ama karantini kule Nanyuki, unaona bado serikali ya William Samoei Ruto inaendelea na huo mpango. Tayari habari ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba wale Ebola medical personnel kutoka kule Marekani wameweza kuwasili kule Laikipia, Nanyuki County, kumaanisha kwamba hata mahakama ikipinga bado William Samoei Ruto yeye ataendelea na kutengeneza hizo facility kama vile ambavyo tu inaendelea kufanyika sasa hivi. Two US military aircrafts carrying Ebola medical personnel land in Laikipia despite court order. So unaona watazamaji wangu, ni kama mahakama haina nguvu mbele ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto akiamua kufanya jambo, yeye anaendelea tu na kulifanya hata kama mahakama iliweza kususpend ama kutoa ile controversy order kusimamisha ujenzi wa hiyo karantini kule Nanyuki. Na pia watazamaji wangu, kuna breaking news ambazo tunazipata kutoka kwa Ministry of Health kuhusiana na ili swala la ugonjwa wa Ebola. Je, limeweza kufika hapa nchini Kenya ama bado? Kwa sababu huu ni ugonjwa ambao watazamaji wangu unaogopewa, sio hapa tu barani Afrika peke yake. Unaona wazungu wenyewe hawautaki huo ugonjwa. Donald Trump hataki wagonjwa wa Ebola kwenye nchi zake. Itakuwaje sasa hapa nchini Kenya sisi ndio tutaletewa hayo magonjwa ama wagonjwa wa Ebola wakuja kutibiwa hapa nchini Kenya? Hapo jana watazamaji wangu, kutokana na utafiti ama test samples ambazo ziliweza kufanywa kuhusiana na wagonjwa wa Ebola ni kwamba watu 18 ndio waliweza kufanyiwa samples na inasemekana kwamba wote walipatikana negative. Inamaanisha kwamba hakuna yoyote ambaye ameweza kupatikana na hivyo virusi vya Ebola. Ebola 18 samples collected from alerts in several counties, all test negative. Public Health PS Mary Muthoni says 25 counties elevated at risk. Baada ya uchunguzi wa watazamaji wangu na wale 18 ama hizo samples kutest negative, ni kwamba PS Mary Muthoni anasema ya kwamba kuna 25 counties ambazo ziko at the highest risk ya kupata huu ugonjwa wa Ebola. Kwa hivyo watazamaji wangu, mjua kwamba hivi karibuni, kulingana na vile ambavyo hali inaendelea, hata sisi tutakuwa tuna ripoti hivi visa vya Ebola hapa nchini kwetu. Na unaona 25 counties ndio ziko na uwezekano mkubwa wa kupatikana na hivi virusi vya Ebola. Hizo counties hazijaweza kutajwa hapa, lakini tunajua ni counties ambazo ziko busy kibiashara, counties ambazo ziko busy kiuchumi na zinatumika sana kwenye upande wa usafiri, ikiwemo miji mikuu hapa nchini Kenya. Unajua watazamaji wangu, hivi visa vya Ebola wakati vitafika hapa nchini Kenya, mara ya kwanza vitapitia kule boda, alafu vifike Nairobi, usikie kwamba vimefika Mombasa, na miji mingine mikuu ambayo wananchi wanaitumia tena kwenye shughuli zao za kila siku kama vile usafiri. Kwa hivyo watazamaji wangu, nataka niwapeleke ground muweze kujionea vile maandamano yanazidi kufanyika sasa hivi kule Nanyuki, Laikipia County, huku wananchi wakiendelea kupinga mpango wa serikali ya William Samoei Ruto wakishirikiana na Donald Trump ama Marekani kutaka kujenga hiyo facility ama hiyo quarantine kule Nanyuki. Je, kweli maandamano hayo wataweza kufua dafu watazamaji wangu endapo wataendelea kuandamana kupinga ujenzi wa hii karantini? Hebu jioni watazamaji wangu kwanza vile hali ilivyo sasa hivi, alafu nitakuwa na vijana mengi zaidi ya kuwafahamisha, lakini kwanza nawakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndipo so ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Ceceni.
Kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Nanyuki. Wananchi wameamua enough is enough. Wamesema kwamba hawataki kuletewa hizo quarantine facilities pale. Kusababisha watazamaji wangu ni kwamba bado sisi hatujaweza kuripoti any case ya Ebola, na unaona sisi ndio wa kwanza kutengeneza hizo facility kuja kuwapokea wagonjwa wengine. Unajua mambo ambayo sisi wa Kenya tunayafanya, hata Marekani wenyewe hawawezi wakayafanya. Sisi hatuwezi hata kuruhusiwa tupeleke wagonjwa wetu tukawawekee quarantine huko kwao. Sisi tutapambana na hali yetu hapa nchini Kenya. Yeye Donald Trump hataki huo ugonjwa, hataki wagonjwa wa Ebola watibiwe kwa nchi yake. Sasa hapa nchini Kenya ndio imekuwa dump site. Wakenya wanasema Kenya sio dump site ya magonjwa ama mahali watu ambao wameshindikana kutibiwa kwao wanakuja kutibiwa hapa nchini Kenya. Hata sisi tunalinda afya zetu, ni ugonjwa ambao sisi hata hatuna uwezo wa kucontain kikamilifu endapo utaingia hapa nchini Kenya. Kwa hivyo watazamaji wangu, tuombe Mungu ya kwamba malalamishi ya wananchi kupinga ujenzi wa hiyo quarantine facility kule Nanyuki yataweza kufua dafu, kwa sababu yasipofua dafu inamaanisha kwamba sasa tujitayarishe for the worst. Na hii watazamaji wangu inaweza kuwa the worst lockdown hapa nchini Kenya, kwa sababu huu ni ugonjwa ambao wengi watauogopa kuliko hata ugonjwa wa corona. Nakomea hapo watazamaji, lakini ninyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na ujenzi wa hii karantini ama quarantine facility kule Nanyuki, Laikipia County. Je, unakubaliana na mpango wa serikali ya Kenya Kwanza kuijenga hiyo karantini ikishirikiana na Marekani, na itakuwa na msaada gani kwetu sisi kama Wakenya? Kitu cha kwanza, je, inajengwa itusaidie sisi ama inajengwa isaidie wagonjwa kutoka Marekani? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu. Na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msende mbali watazamaji, itakuwa ni hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.